Hello guys, habari zenu? Natumaini ya kwamba mpo salama. Dada yenu hapa ninawakaribisha kwenye chaneli yetu mahali hapa, na tutakuwa tunaendelea kupata mafundisho mbalimbali, na ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa kutuona kwenye chaneli hii, ninakusii kwa upendo kabisa usio wa unafiki, unaweza ukagusa hayo maandishi mekundu hapo ambayo yameandikwa subscribe, ili tuendelee kuwa pamoja kwa kila chochote ambacho tutakuwa tunakiweka kwenye chaneli yetu. Na bila kuponda muda, tutakuwa na dada yetu hapa ambaye nafikiria kwamba utamjua kwa jina baadaye, ila tutaenda kumsikiliza kwa baadhi ya mafundisho mbalimbali, na tutakusii uweze kuchukua muda wako ili uendelee kutusikiliza kwa siku ya leo ili uweze kufundishika hata kidogo tu. Bila kuponda muda, dada yetu, habari yako? Mimi nipo salama kabisa, ninamshukuru Mungu. Asante sana. Ya leo kuko baadhi ya maswali ambayo nitakuuliza ambayo tunahitaji tupate ufafanuzi kidogo, hasa zaidi sana kwenye mada ambayo ulizungumzia hapa juzi juzi tu kuhusiana na ulikuwa unatoa kama vile warning kwa vijana wale ambao hawajaoa au hawajaolewa. Sasa ulikuwa unatoa kama vile ushauri ya kwamba fanya mistake kwa kila kitu, lakini usije ukakosea kwenye swala la kuoa au kuolewa. Sasa nilihitaji nikuulize kidogo ili utufafanulie kwa sababu tumebaki juu juu. Kwa hiyo tutahitaji utufafanulie kidogo kwa undani, lakini kabla hatujaenda mbali zaidi sana, tulipenda tujue kwanza, je, umewahi kuumizwa kwenye mahusiano au kwenye ndoa? Swali nzuri sana ambalo umeniuliza. Swali la kwanza kuhusiana na kuumizwa kuhusiana na maumivu ya usaliti. Unajua tunazungumzia kuhusiana na usaliti ni maumivu mabaya sana ambayo inasababisha watu wengi, watoto wadogo wa siku hizi wanakuwa na pressure kwa sababu ya maumivu wanayoyapitia kwenye ndoa, maumivu wanayoyapitia kwenye changamoto za mahusiano. So kwanza kitu kimoja ambacho mimi namshukuru Mungu ni kwamba nimeolewa mimi, nimeolewa na mtu ambaye ameokoka. Ninaposema kuokoka, haitoshi tu kuokoka, ina maana kwamba ana moyo wa hofu ndani yake ya kutokumtenda Mungu dhambi. So kwenye masuala ya kuumizwa kwenye mahusiano au kuumizwa kuhusiana na usaliti, hapana, ninamshukuru Mungu kweli sijawahi kuumizwa kiasi hicho, na si kusema kwamba mimi ni mzuri, mimi ninajua kupika, mimi ninajua kumtunza mume, hapana, bali ni neema ya Mungu tu, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa hiyo nafasi, sijawahi kupita kwenye maumivu ya usaliti kabisa. Yeah. Asante sana. Sasa kama haujawahi kupita kwenye maumivu na ndoa yako ni nzuri, una mume ambaye ameokoka na haujapita kwenye maumivu ya kuumizwa, kwenye maumivu ya usaliti, kwa sababu ulikuwa ukizungumza kwa hisia kali sana, kama vile mtu ambaye umepita kwenye usaliti fulani hivi. Sasa kama hujawahi kupita kwenye swala la maumivu ya usaliti, sasa ilikuwaje siku ile ulikuwa unazungumza kwa hisia kali sana kama vile mtu ambaye unaumizwa? Ilikuwaje mpaka ukazungumza kwa hisia na ukakuwa unatoa ushauri kwa vijana kwamba kosea kwa vingine vitu vyote, lakini sio kwenye swala la kuoa au kuolewa? Ni kwa sababu gani ulizungumza kwa hisia kali namna ile? Hiyo ni kweli kabisa. Ile siku nilikuwa ninazungumza kwa hisia kali sana kwa kutoa ushauri kwa wale vijana ambao hawajaoa na hawajaolewa bado, wasifanye mistake ya kuweza kukimbilia tu kuingia kwenye ndoa na huku hawajajua mtu sahihi ambaye ataenda kuvumiliana naye kwenye shida na raha. Na japokuwa sijayapitia hayo maumivu, lakini tunaishi katikati ya watu na haya mambo yanapitikana sana kwenye jamii zetu.
Mm.
Utakuja kusikia mke wa fulani amefumaniwa, mume wa fulani eko natoka kimapenzi na mama fulani, eko natoka kimapenzi na dada fulani. Sasa haya mambo yako too much kwenye jamii zetu na yanakuja na kasi sana. Sasa mimi nikawa ninafikiria sana, kwa sababu sio kila yeyote ambaye anaona matatizo yanatokea katika jamii na apate nafasi ya kuweza kujiuliza kwa nini, tufanyeje ili tuweze kuepukana na haya. Sio yeyote ambaye ameweza kupata hiyo nafasi ya kufikiria. Lakini mimi nikawa ninafikiria hivi, ni kwa sababu gani haya mambo yanakuja na kasi sana, mwanamke kuchiti, mume kuchiti, je, ni kwa sababu gani? Sasa nikawa ninapata majibu mbalimbali na leo nitakwenda kujibu kwa uchache tu kulingana na namna ambavyo nilijibu kwenye ile video ambayo tumekwisha kuiweka hapo mwanzo.
Mm.
Na jibu ambalo ni la kwanza kabisa ni upendo. Ndicho kitu ambacho mimi niliweza kukigundua, ni upendo wa dhati, upendo wa kweli. Japokuwa leo hii mtu akimsaliti mke, wanaume wanakuwa wanawabebesha wanawake mizigo ya kwamba ninaenda nje ya ndoa kwa sababu mke wangu anifanyizi hivi, mke wangu yuko hivi, mke wangu ana mdomo sana. Kwa hiyo utakuta wanaume wanachukua pasenti kubwa sana ya kuwabebesha nini wanawake mizigo ya kwamba wao ndo vyanzo vya kusababisha wao wanatoka kwenda nje ya ndoa. Na ni kweli kabisa inawezekana wanawake wana pasenti karibia 80% au 70% ya kuweza kuchangia waume zao kutoka kwenda nje ya ndoa. Hilo kabisa limo kabisa, linachukua pasenti kubwa, na hilo jibu nitakuja kulipanua kwa undani zaidi, namna gani mwanamke anachangia pasenti kubwa sana za mume wake kwenda nje ya ndoa, na tutakuja kuleta kidogo ya ushauri kwa wanawake ili angalie ni namna gani ya kuweza kujirekebisha, kwa sababu kama wewe ndio chanzo cha mume wako kwenda nje ya ndoa, ina maana ya kwamba kuna matatizo fulani, kuna sababu fulani.
Mm.
Kwa hiyo ni kwako wewe kuangalia zile shida au yale matatizo ambayo yanasababisha mume wako atoke aende nje ya ndoa, uweze kuzirekebisha ili huenda atatulia, na asipotulia basi hizo zinakuwa ni tamaa zake.
Mm.
Sasa kwa hiyo hiyo tunaomba tu tuiachie hapo, utatufuatilia next week kwenye video ambayo tutaweza kukuletea tena kwa mwendelezo wa haya mafundisho. Sasa kitu ambacho mimi niliweza kwanza kukigundua kikubwa sana ni upendo. Upendo tena ule upendo wa dhati, upendo wa kutoka moyoni, kwa sababu mtu ambaye anampenda mtu kweli hawezi ukamuumiza, hawezi ukamuwazia mabaya, kwa sababu utakuta watu wakati mpo kwenye uchumba mnadai ya kwamba mnapendana, sijui unamwonyesha mwanamke unampenda kabisa, tena mwanaume mpole mtaratibu, lakini cha ajabu mkisha kuwa ndani mwaka mmoja, miaka 2, mwanaume una chenji, mwanamke hata afanye aje, lakini mwanaume au msikilizi mke wako. Kwa hiyo kinachochangia asilimia kubwa ni upendo, maana wakati tulio nao ni wakati wa hatari sana. Wanadamu wanakuwa na mioyo migumu, mioyo ya unyama, na yote ni kwa sababu ya maandiko tu yanatimia. Maana Biblia inatuambia ya kwamba siku za mwisho upendo wa walio wengi utafanyaje? Upendo wa walio wengi utapoa. Na ndiyo dunia tulio nayo kwa sasa hivi, upendo kwa wanaume kwa wanawake umepoa. Ndipo maana hata mwanaume amuone mke wake uko nalia pale, analia, anamwambia uko naniumiza, kwa nini unakwenda nje ya ndoa? Kitu gani yule mwanamke yuko nacho na mimi sina? Hata muone mwanamke analia kiasi gani, lakini mwanaume ajali. Unakuja kujiuliza hivi, Huyu aoni yale maumivu ambayo mwenzake anayapitia kabisa. Kwa hiyo kitu kikubwa ni upendo wa watu umeshapoa. Ndipo maana kwa sababu unapompenda mtu hautapenda umwone analia. Unapompenda mtu hautapenda apite kwenye maumivu. Kwa hiyo mwanaume yeyote anayeishi kwenye swala la usaliti, anamsaliti mke, anamsaliti mume, jua ya kwamba wewe una moyo wa unyama, hauna moyo wa ubinadamu. Kwa sababu haitawezekana unasema kwamba una moyo wa ubinadamu na huku mke wako analia, anapita kwenye maumivu makali ya usaliti, lakini haujali. Mke analia roho juu juu. Wakati mwingine mke anapokufuatilia kwenye simu, anaisachi simu yako au anakufuatilia sehemu ambako unakwenda kukutana na wanawake zako, unaweza kusema kwamba au mwanamke yuko na wivu sana, au sijui niache mwanaume ndo wa kuoa. Ndugu yangu, kaka yangu, kweli mtu yeyote ambaye anampenda mtu ndiye ambaye anakuaga na wivu kwa mtu wake. Yaani mtu anapompenda mtu lazima tu atakuwa na wivu. Usifikiri kwamba anavyokufuatilia kwenye simu, anavyokufuatilia mahali popote pale, ukaanza kudai ya kwamba huyu mwanamke sijui ana wivu, sijui. Hiyo ni kawaida ya kila mwanadamu. Na hiyo ni kawaida kwa mtu ambaye anampenda mtu, ndipo maana anakufuatilia. Unamfanya mtoto wa watu anaishi roho juu juu. Akienda hospitalini kupimwa ya kwamba labda nina pressure. Akipimwa pressure anaambiwa kwamba pressure hauna. Mtoto wote anajiuliza, sasa ni shida gani? Mbona roho haina amani, roho haitulii, na huku nikipimwa sina pressure. Kumbe ni wewe ambaye unamtesa mtoto wa watu. Muone mtoto wa watu huruma. Hebu chukua tu nafasi ya kwamba ni wewe tu unakuja kugundua mke wako anayafanya hayo mambo machafu na mwanaume mwingine, utajisikiaje? Utamchukuliaje? Sasa kwa yale yale maumivu ambayo utakayojisikia wakati unasikia mke wako anakusaliti, na ndiyo hayo hayo maumivu ambayo mke wako anayapitia wakati anasikia wewe unamsaliti. Kwa hiyo kitu ambacho nimegundua tu ni upendo. Wanadamu wanakuwa na mioyo ya nyama, hawajali hata mwanamke ateseke, mwanamke alii. Wengine wanawaachilia wanawake, anakuwa anawaona wa nje ndo wazuri kuliko mke wake, na wakati mnapendana mke wako alikuwa mzuri tu. Sasa hiyo ni shida sana, ni shida na ni ole ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo nikaja kupata majibu mengine. Hawa watu kama mpaka wafike kusalitiana, kama hawapendani, kwa nini walioana? Unaona eh? Kwa nini walioana? Kama umpendi mtu mpaka unafikia hatua ya kumsaliti. Kama umpendi, ndo nikasema ya kwamba inawezekana mlioana kwa shinikizo la wazazi, au inawezekana mlioana kwa fashion ya kwamba na sisi tuonekane tu kwenye mitandao, fulani ameolewa, fulani ameoa, au wengine wakaolewa au kuoa kwa sababu ya kutoa nuksi. Ninaposema kutoa nuksi ni utakuta mtu amekaa muda mrefu, miaka 30, 35, huyu mtu hajaolewa. Sasa huyu mtu hana haja tena ya kuchagua, hana haja tena ya kupenda. Kwa hiyo mtu yeyote tu atakayekuja kwake anamkubalia, ili mradi tu afanyeje, aonekane ameolewa, aonekane ameoa. Sasa nikasema kwamba huenda ndo haya matatizo yanasababisha watu wanasalitiana ndani ya ndoa. Ndo nikawa ninatoa ushauri ya kwamba usioe kwa sababu ya shinikizo la wazazi. Ina maana kulazimishwa na wazazi, kwa sababu wazazi wameona mahali ya kwamba wale watu wana pesa, uende pale wako na mali kashi, uende pale uolewe. Hapana, usiolewe kwa sababu ya hiyo. Au wazazi wanasema kwamba huyu kijana ni mpole, huyu dada ni mtaratibu. Ni mtaratibu machoni pao. Je, wewe umempenda? Kwa sababu huyo ni chaguo la maisha yako ya siku zote. Huyo ni mwanamke wako ambaye unakuja kuishi naye kwenye maisha yako ya miaka yote mpaka uzeeni, mpaka kifo. Je, wazazi wamemsapoti, lakini wewe je, umempenda? Na hapa nitoe ushauri kidogo kwa wazazi. Mzazi una pasenti kubwa sana ya kumshauria mtoto wako achague sehemu sahihi ya kuoa na ya kuolewa, lakini usichukue nafasi ya kumchagulia mtoto wako mme au mke. Kwa sababu gani? Wakati utakapomchagulia mtoto ndoa, Ina maana ya kwamba unakwenda kujiweka kwenye ile ndoa wewe mzazi. Wakati mtoto atapitia shida yoyote ile, wa kwanza kupewa lawama ni nani? Ni wewe mzazi, ya kwamba niko hivi kwa sababu ya mama, niko hivi kwa sababu ya baba, niko hivi kwa sababu ya wazazi, mimi sikukuwa ninampenda huyu, mimi sikuwa kwa sababu ya wazazi. Kwa utakuta kila shida ambayo ataipitia kule, wazazi mnachukua lawama, wazazi mnachukua huo mzigo. Kwa hiyo wazazi tuwashaurie watoto waangalie mahali sahihi pa kuoa, lakini usimsukumie mtoto sehemu ya kwamba hoa hapa au olewa hapa. Hapana, kwa sababu hayo ni maisha yake ya siku zote mpaka kifo, mpaka uzeeni. Kwa hiyo yeye ndo anayo maamuzi ya kuchagua mtu sahihi kwenye maisha yake ambaye hatadumu naye. Na pia nikasema usiolewe kwa sababu ya fashion, ya kwamba wadogo marafiki zangu wote tuliokuwa nao pamoja wote wameshaolewa, wameposti kwenye mitandao, fulani ameolewa, fulani ameoa, hii jamani, na mimi lini? Kwa hiyo kwa sababu ya fashion ya kwamba na wewe wakuone mahusiano, haujamchunguza mtu kiundani. Huyu mtu je, ni sahihi? Huyu mtu ni wa namna gani? Unajua kuna yale mahusiano ambayo mtu unamjua mtu tabia, unajua kuna ule uchumba ambao mtu mnakuwa mpaka kama vile ma best friend, mpaka marafiki. Ina maana kwamba umeshajua hali ya huyo mtu ikoje, akikasirika nitafanyeje aweze kutulia, akiwa hivi amekasirika, akiwa hivi ana furaha. Ina maana umeshamjua familia yake, umeifahamu vizuri. Ina maana ule uchumba kabisa mpaka mnaelewana tabia, dini, kila kitu. Sasa wewe haujamjua kijana yukoje, tabia zake zikoje, au huyo binti yukoje, tabia zake zikoje, kwa ajili ya fashion tu uonekane na wewe umeolewa. Muda mchache kwenye mahusiano tayari unatangaza ndoa, nataka kuolewa, nataka kuoa. Mtu gani fulani? Ndo hao ambao utakuta anaingia kwenye mahusiano miezi 2 yuko kwake, mwezi mmoja kwao. Kwa sababu gani? Kijana ambaye alienda kuolewa naye hakumjua vizuri kiundani, hakuielewa tabia yake, hakumjua, hakujua namna anavyokasirika, namna anavyocheka, yukoje, hali yake ikoje, hamjui. Hey, wiki moja kwake, siku 2 kwao, mwaka mmoja kwake, miezi 3 kwao. Hayo ndio matatizo ambayo tunayoyaona kwenye community yetu. Kwa hiyo hacha kuolewa kwa sababu ya fashion. Hayo ni maisha yako, na unajua kwamba inakuwa ni kisomo kibaya wakati unakuwa wiki moja kwenu, wiki 2 kwako, mwaka moja kwako, wiki 2 kwenu, inakuwa ni kisomo. Fulani ashibenga anga abele asato anachi aisha benga benga shende enda kwabo, ye naye unakuwa na kisomo kibaya. Kwa hiyo tunza heshima yako, na hiyo heshima yako, acha kupaparia ndoa, acha kukimbilia ndoa. Ndoa ipo tu, haikimbiagi. Ndoa haikimbiagi. Ndoa ni ya siku zote, maisha ya siku zote. Ndoa ipo. Mungu amekuandalia wa kwako. Usifikiria kwamba fulani ameolewa, mimi hivi. Yule ndo saa yake imeenea. Na wewe subiri muda wako, uende nao taratibu. Mungu amekuandalia wa kwako ambaye mtadumu naye kwenye maisha. Nadhani ya kwamba hapo nitakuwa nimeeleweka kidogo kwa mabinti. Nikaja kuangalia matatizo yote haya yanayopitikana kwenye community za usaliti, za kuchiti, huenda ni kwa sababu hawa watu walioana kwa sababu ya shinikizo za wazazi, huenda walioana kwa fashion ya wakujuana kiundani. Sasa mwanaume anakuja kuangalia, hey, mbona nilimpenda kwa muda mchache tu tukaoana, hivi ndo mwanamke huyu kabisa. Mwisho wa siku anakuwa anawaona wengine wa nje ndo wazuri, mwanaume naye hivyo, mwanamke naye hivyo hivyo, ndo niliolewa naye, anakuwa anaona wengine wa nje ndo wazuri. Kwa hiyo tusipaparie ndoa, na nikasema tusiolewe kwa sababu ya kutoa nuksi. Dada yangu, hata kama miaka imeenda, bado kuna mwingine ambaye miaka imeenda huko, Mungu anamweka kwa ajili yako. Kwa hiyo subiri tu pale ambapo moyo utakapopenda na ukapendwa kweli, hapo ndipo ambapo huenda Mungu amekuandalia ili uweze kudumu kwenye hiyo ndoa. Hii yote ni kwa sababu gani? Kuepukana Na swala la usaliti, swala la kuchiti, kumchiti mume, kumchiti mke, kwa sababu unapompenda mtu kweli, umeishi na mtu kwenye uchumba, mkazoeana, mkakuwa mabest friend, akakupenda ukampenda, mkaja kuoana. Nadhani ya kwamba mume akitoka nje huko inakuwa ni tamaa zake. Kwa hiyo kwenye swala la tamaa nalo tutakuja kulizungumzia baadaye na majibu mbalimbali ambayo tutakuwa nayo kuhusiana na hii mada ya kuhusiana na kuepukana na swala la kuchiti ndoa zetu. Nafikiri ni hayo tu. Yeah.
Mm. Ah, ya, hiyo ni kweli kabisa. Hayo mambo yanapitikana sana kwenye jamii zetu, yanapitikana sana na ni vitu vinatia aibu, ni vitu ambavyo vinasikitisha sana. Utakuta mtu alikuwa anaheshimika katika jamii, lakini vitendo ambavyo vinakuwa vinatokea kwa mtu, unakuja kushangaa, mke wa fulani, mume wa fulani. So ni mambo ambayo inatesa sana familia zetu, ni mambo ambayo inatesa jamii zetu. Ila umezungumza kwamba uko na mume ambaye anaokoka, ni mume ambaye hajawahi kukupitisha kwenye maumivu ya usaliti. Sasa haukufikiria ya kwamba huenda hawa watu wanaumizana ni kwa sababu huenda mmoja wao hajapata wokovu, huenda hawajaokoka. Sasa kwa nini haukufikiria? Umefikiria kwenye swala la mapenzi ya kwamba ukimpenda mtu inakuwa inachukua pasenti kubwa kwa kutu kumtendea mtu vibaya, lakini haujafikiria kwenye upande wa dini. Kwa nini usifikirie ya kwamba huenda watu wachukue maamuzi ya kutafuta wanaume ambao wameokoka au mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye ameokoka, ni mtu wa dini? Kwa nini haujafikiria hilo ukatoa kama vile ushauri kwa watu ili liwasaidia kwamba kumbe nikimchukua mtu ambaye ameokoka kweli, huenda sitapita kwenye maumivu ya usaliti, huenda
Yeah.
ataweza kunivumilia kwa kila hali na tutaweza kuishi naye kwa furaha na kwa amani. Kwa nini haujafikiria swala kama na hilo?
Yeah, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Kupata mume ambaye ameokoka, hilo nalo tutakuja kulizungumzia kwa sababu ya muda umeenda, nalo pia linasaidia. Lakini kidogo tu nilitaka nijibu kidogo tu kuhusiana na hilo. Unajua hawa ambao wanaosalitiana sana, hao ambao wanachiti waume, wanachiti wake zao, unajua ndio hao hao ambao kila siku ya Jumapili wako kanisani kwenye mkesha, kwenye mikesha ya maombi, hao hao ndio wanaokesha kwenye maombi, hao hao ndio wainjilisti, hao hao ndio manabii, na hao hao ndio ambao wanatenda mambo ya usaliti, kuwasaliti waume zao na kuwasaliti wake zao. Kwa hiyo nilitaka nizungumzie jibu la dunia mzima, la ulimwengu mzima, haijalishi dini ya mtu yeyote, kwa sababu upendo hauangalii dini. Upendo hauangalii dini, hauangalii ni Mkristo au ni Muislamu au mtu yeyote, kwa sababu unaweza ukakuta mtu yuko nje ya dhehebu, yuko nje ya dini yoyote ile, haendagi kanisani, haendagi msikitini, lakini utakuta huku namna ambavyo anaishi na mke wake, anaishi naye kwa upendo, hataki aone mke wake analia, anateseka, anampatia maumivu, hafurahii hayo mambo. Kwa hiyo utakuta upendo ni kitu ambacho kinabeba ulimwengu, kinabeba watu wote, kinabeba culture zote, haijali dini, haijalishi imani ya mtu. Na ndipo maana leo niliona nilete kwanza jibu la watu wote, haijalishi imani ya mtu, kwa sababu upendo ni kwa kila mtu. Lakini kwenye swala la imani pia tutakuja kuangalia kabisa, nalo ni la umuhimu sana kumpata mtu ambaye ana hofu ya Mungu, anaijua dini, anamuogopa Mungu. Huyu mtu ni mtu muhimu pia ya. Lakini kuhusiana na upendo, upendo ni alijalishi culture ya mtu, haijalishi imani, Au dhehebu. Kwa hiyo tunakutakia siku njema na tunakukaribisha tena kwenye mwendelezo wa mafundisho haya, na Mungu akubariki.